Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Ndugu yangu, sasa katika swala hili ambalo limetokea hivi, wewe umekosa namna yote ya kumaliza kama rafiki yangu? Eh?
Yaani katoa kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake, lakini kuhusu mambo mengine hamna kitu kama hicho. Naomba uelewe hicho kitu.
Mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamke. Wanawake tuna mbinu nyingi sana za kumteka mtu.
Hapo mwanzo tulikuwa tunaongea vizuri sana kwenye simu na tulikuwa tunapigana mara kwa mara, ila leo nimeshangaa kitu kimoja. Unajua leo asubuhi kuna mtu ametuma message kupitia simu yake hiyo hiyo, akanambia, "Mega, ukisikia nimekufa usishangae."
Michakato.
Yeah, I'm so glad to work with you and I promise I will do my best to make sure I don't. Yeah, okay, sawa. Haya, basi kesho.
Binti, naomba nisaidie chai.
Kikombe chako chukua.
Una akili kweli? Mimi ni wa kufuata chai?
Hivi, yaani wewe kibwengo uliyetoka huko utokako, unakuja unaniambia naomba chai, nakupa nakwambia chukua kikombe unashindwa. Yaani kiasi kwamba hata mtoto wa bosi wangu Vera hawezi kuniendesha kiujasiri.
Wewe, sikiza nikwambie. Kazi yako wewe ni kutuletea chai sisi, na sio mimi kutoka chumbani kuifata chai. Wewe ni beki tatu na utaendelea kuwa beki tatu. Unachohitaji ni chai uniletee chumbani. Umenisikia?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe si una mikono?
Unaniona?
Jiko si unaliona na unalijua? Wewe si mwanamke? Si umefundwa kwani jinsi ya kupika? Njoo upike.
Doreen, yaani mimi ninaweza kukuchakaza sasa hivi unavyomfanyaga Vera. Hii namba nyingine, yani ni chata nyingine tena, iangalie hivi. Nachotaka ni chai. Sasa ole wako nifike kule ndani hujaniletea chai. Haki ya Mungu na kuchakaza Doreen.
Mwenye njaa siku zote anajua jiko na huwa hakosei mdomo. Kwa kama una njaa utakuja kusema.
Umesema nini? Sasa endelea nao maneno yako, ila mimi ni shibe, nahitaji chai. Mwangalie kwanza sura yake.
Vipi? Mbona nataka niharibie mudi zangu sasa hivi mapema hivi? Nataka chai, nataka kwanza nimekuheshimu, nimekupa na chupa. Nataka chai. Kwenu hapa mkuja kunywa chai hapa.
Mimi nilidhania kwamba unaniita kama mteja, kumbe una mambo yako mengine, si ndio?
Nimekuuliza unamfahamu Bella. Ngoja nikwambie kitu dada, sawa eh? Ninachotaka sasa hivi, sihitaji umfuatilie Bella. Haunijui vizuri mtandao wangu jinsi ulivyo eh? Nafikiri umenielewa, si ndio?
Kukuelewa sio tatizo. Unataka kujua Bella yuko wapi?
Of course, ndio maana nimekuuliza.
Nifuate kesho afu niulize Bella yuko wapi. Alafu chai sio kahawa. Zinaweza zikafanana kwa rangi lakini sio kwa ladha. Sawa? Kuwa makini. Sikujui, hunijui. Na mchezo ambao unataka kuucheza nimeshaujua. Kuwa makini kaka.
Unamaanisha nini wewe dada?
Namaanisha nini nilichokiongea na maana hujakielewa?
Ah.
Alafu unawezaje kumuingia mtu pasipo kujua undani wake ukoje?
Unaonekana ni dada jasiri sana, lakini tatizo lako inawezekana utumie akili nyingi.
Eti mimi situmii akili. Sasa mimi ndo nakupa onyo wewe. Sawa? Unapotaka kuunga bifu na mtu, mjue kwanza, alafu ndo uje umvae. Alafu tambua mtu unayefanya naye hiyo dili au unayetaka kucheza naye hii dili sio mtu wa kawaida. Kuwa makini yani nakuonya.
Hongera sana. Unayecheza naye hiyo dili kwa makini. Sasa hizi.
Salama. Ken. Sasa saa ngapi? Yaani hapo ingekuwa ni mimi ungesema maneno kibao. Unazurura usiku, sijui unafanya fanya nini. Kwa hiyo kwako wewe kurudi usiku ni sawa tu. Sio shida. Kwa hiyo wewe unasemaga tu sijui majambazi atakukaba sijui ni. Kwa hiyo kuzurura wewe tu unajisikia ni sawa. That is not fair. Hebu tujitahidi bwana wa Tanzania kuwa yani na haki na usawa. Usio unasema tu mwenzio, na wewe lazima uwe unajiangalia. Kwa nini narudi saa hizi? Shida ni nini? Hata kama umechelewa kazi sijui vitu gani, toa taarifa, kuna moja mbili tatu imenipata. Sasa hizi saa ngapi unarudi usiku wote huu?
Okay.
Ken.
Haina shida.
Ken, Ken, Ken. Uko sawa?
Yeah.
Sio kweli. Una shida gani?
Tuongee next time.
Niambie. Kwani mbona mimi nikikoza na mtu yote nakuja nakwambia? Kwani shida inakuwaga nini? Kwa hiyo ukiniambia unabadilika au unakuwaje?
Hapana. Najua kwamba unanipenda. Unanijali. Lakini nielewe, tuongee next time, okay? Sijali.
Sio jibu lake bwana Ken. Niambie. Mimi ndo dada yako wa pekee yake. Kama kuna kitu umekwazika, naweza nikakufariji au nahisi siwezi kukufariji.
Naamini. Next time. I'm sorry.
Juu yako.
Kia Mungu, bongo bahati mbaya nimeamini.
Naona mambo yalishakiza.
Wewe mwenyewe hayo misuti yako kila siku mama shauri zako.
Sasa wewe huoni kama natural ndo mpango mzima sasa hivi? Sasa hivi ndo fashion.
Kwa uzima gani uliokuwa nao hapo kila siku wewe ni mtu wa kwenda kunyoa?
Sasa kwani mimi na wewe tukitoka haya basi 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 haya. Sema sema sema. Najua limekufika hapa.
Yaani ukimwona Sabrina limefika hapa wala hacheleweshi.
Haya, uji unanyoa moto funguka mama.
Rafiki yangu, kuna kitu cha umuhimu sana nahitaji kuongea nawe.
Leo mbona hivi? Kipi hicho?
Ni kuhusu familia yako. Mama, kwa macho yangu haya mawili nilimshuhudia Doreen akiwa anaongea na mtu kwenye simu.
Kwani kuongea na simu kuna shida gani?
Kuna kuongea kwa simu, unajua kabisa huyu mtu ana kitu cha umuhimu ambacho anacho. Vitu vingine ndugu yangu, mara ngapi nakuta unaongea na simu kwani hata nashtuka? Kitu ambacho mimi nataka kukuambia ni wewe kuwa karibu na Doreen basi. Kwa sababu yale maongezi yale si ya nchi hii.
Kweli. Hata saa mbovu kuna wakati nasema ukweli. Wewe unahisi kuna nini yani? Yaani kipi yani kipi yani mpaka umeona hivi? Kwa kale katoto kale. Hivi kwanza tunakajua vizuri kale katoto wewe?
Namfahamu Doreen. Ukicha wake ule wanaofanyaga pale nyumbani kukimbizana na wewe, lakini kwenye hili usikimbizane na Doreen. Doreen kuna mtu anaongea naye na simu, sikatai. Lakini yale maongezi alikuwa akiongea, nitamsaidia Baba Vera. Sasa kale kafanya kazi, Mungu wangu, kanamsaidia nini babako?
Atamsaidia Baba Vera?
Sasa mimi nimekwambia atamsaidia Baba Sabrina. Atamsaidia Baba Vera ya mwaka.
Mbona hii kali? Kabisa kabisa umemsikia yule mtoto?
Robson, mama ndio huyo kaondoka.
Naam. Da. Yaani nitamiss kweli yani.
Najua, unajua ukiwa umezoeana na mtu kukaa naye alafu ukawa unapiga naye story, ukirudi unamkuta, ukitoka unamkuta, alafu aje atoweke. Kiukweli.
Sio kwamba ametoweka, ameondoka.
Sorry, nimekosea. Yaani aje aondoke. Unajua unakuwa ni mpweke kiasi fulani hivi. Unahisi kama kuna kitu umepungukiwa.
Yaani kweli, yani mimi mwenyewe hapa yaani nipo lakini kama sipo. Unaelewa?
Usifanye hivyo. Uko na mimi hapa. Kwa hiyo sijali, una haja tena kuwaza. Ila yule daktari aliondoka naye ni mzuri sana.
Yeah.
Kwa sababu hata hivyo ni mtu wa dini, ana imani, alafu anampenda sana Mungu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kitakachoenda tofauti.
Tofauti eh? Hata mimi wale nasikia sifa zao, umeona? Kwa hiyo naliposikia pia ni hospitali ya kanisa kidogo nilipata yani nina amani, unajua? Sababu mambo ya kanisa bwana, mambo ya kanisa tu.
Alafu hivyo hivyo sasa ni wakati wa kufanya kazi kwa juhudi ili mama akirudi aje akute mazingira mazuri, sawa?
Bosi, kuhusu hilo mimi nakuahidi usijali. Tuombe tu Mungu mambo yaende sawa na sisi tusije tukaumwa.
Amna, usijali. Mungu yupo pamoja na sisi. Unajua kila anayemwomba Mungu hachoki kumpa.
Kweli.
Ila hii barabara ina foleni.
Sana sana. Yaani wewe acha tu.
Bora hata tungezungukia kule nyuma.
Ile mimi sifahamu vizuri.
Lakini sio mbaya. Tunaelekea mgawani au tunaenda wapi?
Sasa
Kwanza nilishangaa. Umenisikia? Mfanyakazi tangia lini akamsaidia bosi?
Haya, sawa sawa sawa. Yaani wewe unahisije au yaani unaona tufanyeje rafiki yangu? Maana hii jambo sio dogo.
Kwanza sikutaka tuongelee pale nyumbani, umenisikia? Mimi nachokushauri, msogeze karibu Doreen. Yaani kuwa naye close. Yale makofi makofi yako achana nayo.
Haitawezekana. Yaani haitawezekana kale katoto na kalivyo vile na sura yake kubwa lakini katoto kako 24/7 kanafuatia nyuma yangu. Haiwezekani.
Yule ni house girl, lakini sidhani kama yule mtoto ni house girl, ni mchunguzi.
Yaani haitawezekana.
Umenisikia? Wewe mtu anayemsaidia babako mfanyakazi inakujaje? Kaa chini, discuss jinsi gani ya kumsogeza Doreen karibu na wewe ili muweze kujua anataka nini kwenye familia yenu, eh? Kila siku nakwambia hilo jambo, Doreen, Doreen, kaa na Doreen, ongea naye. Wewe ni rafiki yangu kipenzi na kupenda. Labda anataka kumsaidia kufanya kazi, kumwongezea mfanyakazi mwingine.
Sawa, nitajitahidi lakini
Lakini nini? Lakini ni pale utakapokuja kukuta babako kashafanyua mengine.
unajua kuna mawili hapo. Anaweza kawa anamtaja kumsaidia lakini in a negative way. Mimi niwe mbali na Robson.
Kuna mtu aliyekuwa akiongea naye tena wa kike, umenisikia? Basi fanya juu chini umjue na huyo mtu wa kike ni nani.
Haya, sawa, tutajitahidi.
Ndo hicho tu, umenisikia? Jitahidi.
Lakini katika yote hili kubwa,
Tena sio dogo kiukweli. Wewe lifanyie kazi
mimi nitalifanyia kazi.
tena kwa akili sana.
Msomi mimi najua jinsi ya kudili na vitu. Asante pia kwa taarifa.
Sawa.
Ingawa ni hard time sana.
Unaona unashangaa, hujategemea kunikuta hapa au? Nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Nilikuja na shida kuhusiana na kurudi kazini bosi.
Okay. Unataka kurudi kazini?
Yes.
Taarifa zako nimezipata. Unajua wewe una matatizo sana. Sana sana. Nimepata taarifa zako. Unajua kipindi cha mwanzo wakati Tunanunua hisa kutoka kwenye benki ya awali. Wakati tunakuja kwenye benki hii mpya, hukutegemea kama ungekuta mwenyekiti ni mimi. Bodi ilikaa ikaamua ni vyema kufukuza wafanyakazi ambao wana utovu wa nidhamu. Tumecheki tukagundua kwamba wewe unahusika. Ndio? Na siku ya leo pengine sisi watumishi wa Mungu huwa hatupendi kutoa hukumu kwa binadamu. Nitegemea kwamba pengine siku ile ulivyonitukana labda ndio umekuja kunitukana tena. Lakini tunafunzwa sisi watumishi kusamehe. Ila leo sikuhukumu kwa kosa lile. Tunakuhukumu kwa jambo moja tu.
Oh. Anyway, sijaiona, labda cha kufanya kwamba nitaongea na Mega and then atakupigia simu. Nadhani atakuwa mzuri zaidi, atakutafutia. Yeah. Haya, sawa.
Habe bosi, umeniita?
Yeah, vivi, umemalizana habari za TRA?
Tayari bosi.
Tafadhali, naomba mmalizane na hao watu. Sio mpaka waje tukabe ndio tunaanza kulipa na faini juu.
Usijali bosi.
Okay. Sasa kuna hii story huwa naisoma.
Kila kitu kiko sawa.
Hivi kwanza umemaliza kutengeneza budget?
Tayari nimeshakamilisha, ni kwamba ni kumpatia tu yule mtu.
Ah, pole. Nilikuwa naomba tuachane na ile tutengeneze hii hapa. Hii ni nzuri zaidi. Ni story ambayo mimi nilipata, lakini nilikuwa natamani sana kumpata mwenye hizi namba, mwenye hii simu, mwenye hichi kitabu, lakini namba zake hizi hapa. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuwasiliana naye.
Kwani bosi hichi kitabu umenunua?
No, hapana, sijanunua.
Swala la kutumia nafasi yako kwenye benki hii kwa manufaa yako.
Lakini kuna document ambazo nimekuja nazo kwa ajili.
Za kazi gani? Za kazi gani? Yule mama wakati mnamtapeli nyumba yake ile, mnamwambia kwamba anadaiwa na benki. Kumbe ni tofauti kabisa. Pesa zile umechukua umeingiza kwenye akaunti yako. Alafu bado tu tuendelee kukurudisha eti kazini. Unaona ni sahihi hiyo?
Hapana bosi.
Basi toka. Kama sio sahihi toka.
Naomba tafadhali bosi wangu, niko tayari kujirekebisha na
Hebu nisikie. Nasema hivi. Benki yetu ya Ebenezer Ministry Bank ina taratibu zake, ikiwemo na taratibu za kuheshimu uwepo wa Mungu. Jambo lolote linalohusiana na kwenda kumnyanyasa mwanadamu, linalohusiana na kumkosea Mungu, hatuko tayari kuendelea na laana hiyo. Si umenielewa vizuri?
yeah.
Ya ulichokifanya matokeo yake ndio haya. Sawa?
Na kuahidi bosi wangu
Mama wa watu mjane. Mama wa watu mjane yule amekosea nini?
naomba nafasi nyingine.
Hakuna nafasi nyingine.
Naomba.
Hakuna nafasi nyingine. Unaelewa?
Najirekebisha bosi wangu.
Naomba utoke.
Nakuomba.
Naomba utoke.
Naomba unifikirie kidogo.
Hilo ungeweza kusamehewa. Haya, swala la maadili, hata nywele unaweka karikiti. Mtoto wa kiume nywele unaweka karikiti. Hatuna utaratibu huo. Wote wanaohusika na mambo ambayo hayapendezi kwenye benki yetu tumewaondosha, ukiwemo na wewe pia. Naomba utoke nje ya ofisi yangu.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Okay, kama umenielewa basi nenda.
Samahani kwa yaliyotokea.
Nenda.
Unajua kilichotokea kwamba kuna siku nilikuwa najisikia vibaya. So kuna kijana alinisaidia ndo akawa ameacha hiyo nini, akawa ameacha hiyo hicho kitabu. Vipi?
Eh, kawaje?
Ah, Sijui ilikuwaje mpaka akabadilisha. Yaani hichi kitabu alivyokiacha ndo akachukua vile vyeti vyako. Ndo hapo kulikuwa kuna mkanganyiko pale. Na nilikuwa natamani nimpate lakini nikawa sijui hata nampataje. Kumbe mwisho wa hichi kitabu ameandika jina lake na ameandika kila kitu. Vipi?
Na unasema anaitwa nani vile?
Tu sijui nani Robinson sijui nini sijui nani Harrison sijui.
Nimeshakwambia hiyo gari sio ya mwanamke, kwani unielewi?
Mwenye ile gari mimi nafahamu. Umeona, lakini sio wewe.
Hivi wewe kaka una matatizo ya masikio? Gari ni ya mpenzi wangu mimi. Na mimi ndio huwa naitumia. Umenielewa?
Mama chochote bosi.
Unasikia anti? Sijui huyu ni mfanyakazi wako, sijui nani yako, maana simuelewi. Kanifuata kule nje nimepaki gari yangu, ananiambia gari ni ya mwanamke, anamtaka mwanamke mwenyewe gari. Simuelewi, au ni mwizi anataka kuniibia?
Hapana, mimi sio.
Jina.
Abe bosi.
Unamfahamu?
Ah, hapana.
Kweli?
Ah, hapana.
Mbona kama okay.
Ah, hapana. Niko sawa bosi.
Basi nilikuwa naomba uiandikie bajeti vizuri, ila kabla hujaandika bajeti naomba tumpate kwanza.
Sawa, nitampigia.
Maana tusije tukashtakiwa kitabu cha watu iko.
Haina shida, nitampigia.
Haya basi poa.
Ah, asante bosi.
Naomba ulifanyie kazi.
Ah.
Za saizi
Salama.
mmependeza.
Mambo Vera.
Poa.
Dada vipi?
Safi. Mmetoka wapi?
Ah, tumetokea airport kumsindikiza mama.
Sawa. Mpenzi, nilishindwa kusindikiza sababu nilikuwa busy na graduation. Unajua very nilishindwa kusindikiza sababu yani tulikuwa busy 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 maandalizi ya graduation kuanzia asubuhi mpaka jioni, maskini. Lakini mmemfikisha salama airport mama.
Yaani vizuri sana.
Unajua wala usihofu kuhusu hilo hapo. Na mimi nilijua kabisa uko busy leo. Ndio maana sikutaka kukusumbua, na bahati nzuri bosi alinisaidia kumpeleka mama airport na mama ameondoka, tunashukuru Mungu.
Bosi.
Ya bosi wangu Vanilla.
Sawa, Robson, unaonaje leo nikikupa ofa ukaenda nyumbani tu?
Ah, unajua nini bosi? Ni bora mama angekuwepo nyumbani, ningesema hii ofa nikifika nyumbani nitapiga stori mbili tatu na mama, lakini mama ndo hayupo. Kwa hiyo nitaenda nyumbani kufanya nini? Nitapiga stori na nani? Naona ni bora niendelee kubaki kazini nifanye kazi nyingine.
Sawa. Lakini niliona kwa sababu Vera na mizunguko midogo midogo hapa. Kwa nini usimpe company ya kwenda kufanya maandalizi ya graduation? Au Vera?
Sawa.
Si ndio?
Sawa. Sawa kabisa. Twende.
Robson, subiri kidogo. Samahani. Kuna kitu nataka nikupe. Shika.
Ah, kwani bosi kuna kitu chochote cha kununua?
Hapana. Chukua bwana.
Kwa ajili ya nini?
Kwa
Unaonekana bosi mzuri.
Michakato.
Anyway, nitaona itakuwaje. Labda naweza nikamwingia gia nikaenda kumpongeza, nikaongea naye afu nikaona nimchomekee kama itaweza kusaidia.
Bella ana mme. Kwa mimi nilikuwa naoa hapa, kumbe naoa mke wa mtu.
Ukaona ningoje tu niende tu nimstukize. Wewe sipendi na sitaki tena jirudie. Umenielewa?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio.